وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Na makaburi yana haki. Sisi tuna haki ya kuwafanyia makaburi haki mbili. Kwanza, tusipe tukimipaka katika yale ambayo ni wajibu juu yetu kwenye kuyaheshimu makaburi. Yani haifai kuyatweza makaburi kwa kufanya nini? Kwa kuyaketia ama kupanda panda juu ya makaburi ukafanya si chochote, hili haifai. Na mfano hiyo jambo ambalo litafanya yale makaburi yaonekane yametwezwa. Haki yetu nyingine kwa makaburi ni kwamba tusipe mipaka kwenye kuyaheshimu. Yani ni juu yetu tuheshimu makaburi, lakini haki ya pili tusipe mipaka kwenye kufanya nini? Kwenye kuyaheshimu. Na hadith maarufu kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia Abul Hayyaj al-Asadi, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amwambia Abul Hayyaj Ali, amwambia, je, nsikutume kwenye jambo ambalo mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam alinituma nalo? Nataka nikutume utumwa ule ule ambao Mtume alinituma. Gani? Alla tad'a timthalan illa tamastah, usiache picha ama sanamu isipokuwa umeipasua ama umefuta sura yake. Wala qabran mushrifan illa sawaitah, hadith sahih kwenye Sahih Muslim. Wala usiache kaburi lolote lilonyanyuka. Qabran mushrifan, yani kaburi lilonyanyuka, illa sawaita, isipokuwa ulisawazishe. Kwa hiyo haifai kuheshimu makaburi mpaka tukayanyanyua, tukayajengea, wengine wayajengea hasa. Huyu Ali bin Abi Talib asema Mtume alinituma kwamba nisiache kaburi isipokuwa nifanye nini? Nimeliweka sawa na makaburi mengine. Yani ni makosa kaburi hili kuwa liko juu, lengine liko chini, la, yote yawe sawa sawa, yaheshimiwe, lakini watu wasivuke mipaka. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamtuma Abul Hayyaj al-Asadi kwenye yale ambayo ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mojawapo ni kusawazisha makaburi yasinyanyuliwe.